Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kitu chako bora jasogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako bora Jit Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, like pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada wa taifa bana all the way from Marekani, hapa tunamzungumzia bidada Mange Kimambi bana kumshushia kichambo bidada Zuchu all the way from Wasafi pamoja na mama yake Zuchu all the way from Zanzibar. Hii ni baada ya Diamond bana kuendelea kuwadhalilisha kwenye mitandao ya kijamii kutokana na pesa alizokuwa nazo. Ni kauli ambayo ameizungumza bidada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Twitter, akimzungumzia mama yake na Zuchu. Hapa anamzungumzia bibi Khadija Omar Kopa pamoja na Zuchu mwenyewe, kuonekana kwamba Diamond bana amekuwa akimtumia sana bidada Zuchu kwa kumdhalilisha kwa mitandao ya kijamii kwa ajili ya pesa alizokuwa nazo, na Zuchu imekuwa kama vile aoni wala hasikii yale ambayo amekuwa akiyafanya mzee mzima Diamond. Kila siku amekuwa akimsifia tu Diamond kusema kwamba ni miongoni mwa wanaume ambao anawapenda na kusema kwamba kwa Diamond yuko peke yake, licha kuwa anafahamu kwamba Diamond sio mwanaume wa mwanamke mmoja. Ni kauli ambayo ameizungumza bidada Mange Kimambi bana all the way from Marekani kupitia ukurasa wake wa Twitter bana, kuonekana kwamba kama vile amemtahadharisha hivi bidada Zuchu pamoja na mamake wawe makini na mzazi wa Diamond, endapo kama wasipokuwa makini Diamond ataendelea kuwadhalilisha kila siku kwenye mitandao ya kijamii bana. Ikumbuke kwamba ukiachana hii caption ambayo ameiandika bidada Mange Kimambi bana kupitia ukurasa wake wa Twitter, inaonekana kwamba Mange Kimambi kipindi fulani hivi alitoboa siri kumuhusu mzee mzima Diamond na kuvujisha video pamoja na picha zikimuonesha Diamond akiwa na warembo wengine, akizungumza kusema kwamba yuko wapi king'ang'anizi, anashindwa kuona haya ambayo anaendelea, kuonekana kwamba Diamond yuko na wanawake wengine huko Ufaransa wakila bata wakila la, yeye ameendelea kubaki hapo Dubai. Na Mange Kimambi aliweka wazi kusema kwamba Diamond bana alidiriki kumkimbia bidada Zuchu hapo Dubai kwenda Ufaransa kwenda kuendelea kulala, na kusema kwamba kama mwanaume anakupenda kwa nini aondoke akuache hapo Dubai, yeye akimbilia Ufaransa kwenda kula la na wanawake wengine. Ushtuki tu kitu ambacho kinafanyika kwa upande wako. Wale ambao wamekuwa wakizungumza kusema kwamba Zuchu amekuwa akimloga Diamond, ukweli ni kwamba Diamond anamloga Zuchu ili endelee kubakia naye, kwa sababu kuna kitu ambacho ana benefit kutoka kwa Zuchu, kwa kwamba hivi sasa bana leko lebo ya bwana mkubwa Diamond, hapa naizungumzia Wasafi, imeonekana kwamba kama vile imeanza kuyumba hivi na wasanii wake wote wa kiume kama vile wameanza kupotea hivi kwenye game. Kwa hiyo Zuchu hivi sasa ndio yupo kwenye game, na ndio maana Diamond amekuwa akimng'ang'ania sana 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 bidada Zuchu na kuendelea kumtumia vibaya kwa mitandao ya kijamii licha kuwa amekuwa akibenefit kwa kupata faida, amekuwa bado akimdhalilisha tu kwa mitandao hiyo ya kijamii bana. Ni kauli ambazo amezungumza bidada Mange Kimambi kuonekana kwamba kama vile akimtahadharisha hivi bidada Zuchu pamoja na mama yake, lakini wamekuwa kama vile hawasikii, na ndio maana amekuwa kila siku bado anaendelea kujinyenyekeza kwa mzee mzima Diamond. Hii ni kutokana na umaskini waliokuwa nao, anahisi kwamba endapo kama Zuchu akiondoka mikononi kwa Diamond wataishi maisha magumu, kwa sababu kabla ya Zuchu kwenda kwa Diamond alikuwa anaishi maisha ya tabu sana, kwa sababu mamake na Zuchu alishapotea kwenye game muda mrefu sana, kwenye game ya mziki wa miondoko ya taarabu. Ilionekana kwamba mamake na Zuchu alipotea muda mrefu, kwa hiyo alikuwa anahangaika kutafuta namna ya kuishi. Kwa hiyo Zuchu alipopata nafasi ya kuingia Wasafi, ndipo hapo ambapo mamake na Zuchu akaanza kunawili, kuanza kupata pesa kupitia mwanae Zuchu kutoka hapo Wasafi. Na ukweli ni kwamba mama yake na Zuchu anamtegemea Zuchu kwa asilimia zote, na hata yeye mwenyewe alishakuweka wazi kusema kwamba hivi sasa bana maisha yake yote yako mikononi kwa mwanae Zuchu bana. Endapo kama Zuchu atatetereka, basi wafahamu kwamba na yeye pia atatetereka, na ndio maana yuko lazi kuwazungumzia vibaya wale wote ambao wamekuwa wakimchafua bidada Zuchu kwa mitandao ya kijamii. Na tulimsikia mama yake na Zuchu, Bibi Khadija Omar Kopa, akizungumza mambo mengi sana kuwatahadharisha wale wote ambao wanamzungumzia vibaya mtoto wake na kusema kwamba mumkome, kwa sababu yeye yule ndio jicho lake. Na alishazungumza ambao kufikia amini hatua ya kusema kwamba yeye bana tumbo lake limemzaa mtoto ambaye anampa mafanikio kuliko matumbo ya mama wengine wamezaa watoto ambao hawawasaidii. Kwa hiyo anawaomba wale wote ambao wamekuwa wakimzungumzia vibaya bidada Zuchu kwa mitandao ya kijamii wasimame, kwa sababu yeye ndo anategemea mwanae Zuchu kuishi, kwa maana kwamba bila Zuchu hawezi kuishi. Ni kauli ambayo alizungumza pia bibi Khadija Omar Kopa, nguli wa muziki wa miondoko ya taarabu kwa visiwani Zanzibar, kuwatahadharisha wale wote ambao wamekuwa wakimzungumzia vibaya bidada Zuchu, ikiwemo huyu bidada Mange Kimambi ambaye amekuwa kila siku ameni maneno ya Zuchu, jina la Zuchu alikauki kwenye mdomo wake, kila siku amekuwa akimzungumzia vibaya kwa mitandao ya kijamii, lengo kujipatia maslahi. Na ndio maana hata yeye bidada Mange Kimambi ameamua kumtahadharisha mama yake na Zuchu pamoja na bibie Zuchu kwamba washtuke bana, yale ambayo amekuwa akiyafanya Diamond ifikie hatua kwamba ionekane kwamba yametosha, kwa sababu Diamond amekuwa akimdhalilisha kila siku bidada Zuchu kwa mitandao ya kijamii, kuonekana kwamba amekuwa akimng'ang'ania licha kuwa Diamond aoneshi mapenzi ya dhati kwa bidada Zuchu bana. Licha kuwa Baadhi ya mashabiki wamekuwa wakizungumza kusema kwamba Diamond kwa Zuchu bana hakuna mahusiano, ila ameamua tu kutafuta trending kwa mtandao wa kijamii ili aweze kujipatia kipato. Kwa hiyo hata haya ambayo amekuwa akiyazungumza bidada Mange Kimambi kila siku kwa mitandao ya kijamii, baadhi ya mashabiki wanasema kwamba ni mapenzi gani ambayo Diamond na Zuchu, mbona watu wengi wanafahamu, wameshashtuka kuona kwamba Diamond na Zuchu hawana mahusiano. Kwa hiyo haya ambayo amekuwa akiendelea ni kazi tu ambazo zinafanyika baina ya Diamond na bidada Zuchu. Kwa hiyo hata hii aina ya udhalilishaji ambao amekuwa akifanya Diamond kila siku kwa mitandao ya kijamii kumdhalilisha bidada Zuchu, baadhi ya mashabiki wamezungumza kusema kwamba sio ya kweli, kwa sababu Diamond na Zuchu hawana mahusiano, ila wameamua kuyafanya haya ili waweze kumake attention kwa mitandao ya kijamii na hata wazazi wao, kwa maana kwamba bibie Khadija Omar Kopa ambaye ni mama yake na Zuchu, lakini pia Bi Sandra ambaye ni mama yake na mzee mzima Diamond, wote wanafahamu kwamba Diamond na Zuchu hawana mahusiano, ila wameamua tu kutengeneza hizi trending ili waweze kujipatia umaarufu pamoja na pesa kwa mitandao ya kijamii. Na ndio maana kipindi fulani hivi Diamond alishakuzungumza kusema kwamba huwezi kupata ukweli wowote kupitia wazazi wao kuhusu mahusiano yao. Kwa hiyo bidada Mange Kimambi inaonekana tu ya kwamba kama vile anajisumbua tu kwa mitandao ya kijamii kuzungumza kitu ambacho baadhi ya mashabiki tayari wameshagundua kwamba Diamond na Zuchu hawana mahusiano, na wengi kusema kwamba Mange Kimambi bwana amepotea muda mrefu kwa mitandao ya kijamii, kwa hiyo ameanza kujirudisha ili aweze kumake attention naye pia kwa mitandao hiyo ya kijamii. Na baadhi ya mashabiki wamezungumza kusema kwamba hivi sasa bana hawa wasanii pamoja na watu mashuhuri tayari wameshawashtukia bwana, kila ambacho wamekuwa wakifanya ili waweze kukizungumzia kwa mitandao ya kijamii inatakiwa wakifuatilie kwa undani sana, especially hii familia au timu nzima ya Wasafi bwana, kila wanachokifanya imekuwa tu ni kutafuta trending kwenye mitandao ya kijamii, hawana ukweli wote ambao wamekuwa wakiufanya. Kwa hiyo hata haya ambayo yanaendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii kumhusu mamake na Zuchu, kumhusu mamake na Diamond, kumhusu Diamond mwenyewe na Zuchu, yamekuwa ni mambo ya uongo tu na wamekuwa hawayafuatilii tena. Endapo kama amekuwa akiyazungumza wanawaacha wenyewe na mambo yao. Ni kitu ambacho wamekizungumza baadhi ya mashabiki baada ya bidada Mange Kimambi all the way from Marekani, dada wa taifa bana, baada ya kutoboa siri kusema kwamba haya ambayo amekuwa akiyafanya Diamond ni masuala ya udhalilishaji, mamake na Zuchu ingebidi astuke yeye na Zuchu bana kwa haya ambayo amekuwa akifanyiwa bidada Zuchu kwa mitandao ya kijamii, na watu kusema kwamba wanajua ya kwamba amekuwa akitengeneza tu na wala hakuna ukweli wowote bana. Kitu ambacho kimekuwa kikiendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media, unasema kwamba hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii kumhusu Diamond na Zuchu, unahisi kwamba ni kweli wanatengeneza ili waweze kujipatia umaarufu au kuna ukweli wote ambao unaendelea ambao ameuvujisha bidada Mange Kimambi kumtahadharisha mamake na Zuchu pamoja na Zuchu mwenyewe kwamba wamekuwa wakidhalilika kwa Diamond kwa sababu ya umaarufu alikuwa nao? Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.